Naam, hujambo na karibu tena, tuendelee kubadilishana taarifa mbalimbali. Mzozo wa DR Congo, wapiganaji wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wameanza tena mashambulizi nchini DR Congo baada ya kusimama kwa siku mbili. Waasi wa M23 wameanza tena mashambulizi dhidi ya wanajeshi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya utulivu wa siku mbili katika mapigano. Wapiganaji wa waasi walishambulia alfajiri ya Jumanne karibu na kijiji cha Ihusi kilichoko kilomita 40 kutoka uwanja wa ndege wa kijeshi wa Kavumu na takribani kilomita 70 kutoka Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Kundi la M23 ambalo linadai kuwalinda Watusi wa kabila lilianza kusonga mbele katika eneo la Kivu Kusini baada ya kuchukua udhibiti wa Goma ya Kivu Kaskazini katika uvamizi wa umwagaji damu ulioua maelfu ya watu mwezi uliopita, huku watu zaidi ya 3,000 wakiuawa na wengine maelfu ya watu kukimbia makazi yao na kuanzisha upya uhasama licha ya wito kutoka kwa viongozi 24 wa kanda ya kusitisha mapigano mara moja. Bukavu imekuwa ikijiandaa kwa mashambulizi ya M23 kwa siku kadhaa na kufunga shule siku ya Ijumaa, huku wakaazi wakianza kukimbia na maduka kufungwa kwa hofu ya kutokea shambulio hilo. Malcolm Webb wa Al Jazeera, ambaye alikuwa akiripoti kutoka Nairobi nchini Kenya, alisema wakazi wenye wasiwasi wa Bukavu walikuwa wakisubiri kujua kama M23 na wafuasi wake wa Rwanda watafanikiwa kusonga mbele katika jiji hilo. Wakati huo huo, watu wanaokimbia kambi ya wakimbizi iliyoko magharibi mwa mji mkuu wa Kivu Kaskazini, Goma, walidai kanali wa M23 aliingia eneo hilo siku ya Jumapili na kuwaamuru kuondoka ndani ya siku tatu. M23 ilitoa taarifa siku ya Jumatatu ikikanusha tuhuma hizo, ikisema kwamba watu walikuwa wakiondoka kwa hiari katika kambi ya Bulengo na kurudi katika kile walichokiita nyumba zao ambazo sasa zimelindwa katika maeneo yaliyokombolewa. Watu wengi wamekuwa wakiishi kwa hadi miaka 2 katika kambi ya Uvimbe na hawakujua kama wana nyumba ambazo wangeweza kurejea, Webb aliongeza. Wengi wao wanaonekana sasa wanapakia na kuanza safari. Wengine wamesema watasubiri kuona iwapo watalazimika kuondoka lini, alisema. Siku ya Jumamosi, viongozi 24 wa Afrika Mashariki na Kusini walitoa wito wa kusitishwa kwa mapigano mara moja na bila masharti nchini DRC ndani ya siku 5, wakihofia mzozo huo usambaa hadi katika nchi jirani. Umoja wa Mataifa unasema mzozo umewalazimu watu milioni 6.7 kutoka makwao ndani ya nchi, wengi wao kutoka majimbo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini ambako ghasia na ukosefu wa usalama vimeongezeka tangu mwaka 2021 na kuibua tena wasiwasi wa M23. Vuguvugu la hivi punde zimewalazimu zaidi ya watu 500,000 kutoka makwao tangu mwanzoni mwa mwaka huu na kuweka kambi zenye msongamano mkubwa na ambazo hazina rasilimali chini ya shinikizo kubwa. Bruno Lemarquis, afisa wa ngazi ya juu wa Umoja wa Mataifa nchini humo, amesema kuwa hali mbaya ya kibinadamu inayoongezeka nchini humo imechangiwa na kusitishwa kwa misaada kutoka Marekani ambayo ilifadhili asilimia 70 ya operation mwaka jana. Kusitishwa kwa siku 90 kulikotangazwa na Rais wa Marekani Donald Trump saa chache baada ya kuingia madarakani mwezi uliopita kulimaanisha programu nyingi ikiwa ni pamoja na afya ya dharura na makazi ya dharura zililazimika kufungwa, alisema Lemarquis. Umoja wa Mataifa ulikadiria mapema mwezi huu kwamba mapigano kati ya M23 na vikosi vya Kongo huko Goma yalisababisha vifo vya karibu watu 3,000. DRC inaishutumu Rwanda na waasi kwa kupora rasilimali za nchi hiyo ambazo ni pamoja na hifadhi kubwa ya ardhi adimu. Rwanda inakanusha tuhuma hizo. Tunapinga kwa kiasi kikubwa majaribio ya DRC kuonyesha Rwanda kama inawajibika kwa ukosefu wake wa utulivu mashariki mwa DRC. Balozi wa Rwanda katika Umoja wa Mataifa mjini Geneva, James Ngango, aliuambia mkutano wa dharura wa Baraza la Haki za Kibinadamu. Kilicho wazi, hata hivyo, ni tishio ambalo hali ya sasa Inaleta Rwanda kufuatia kuanguka kwa Goma. Ushahidi mpya umepatikana kuhusiana na mashambulizi makubwa ambayo yanaendelea, shambulizi ambalo lilikaribia dhidi ya Rwanda, alisema na kuongeza kuwa Kinshasa na washirika wake walikuwa wamehifadhi silaha ndani na karibu na uwanja wa ndege wa Goma. Kwingineko nchini DRC, wapiganaji kutoka kundi lenye silaha la Codeco, moja ya maelfu ya makundi yanayopigania ardhi na rasilimali mashariki, waliwaua takriban raia 35 katika shambulio dhidi ya kundi la vijiji vya Dijaiba katika eneo la Djugu mkoani Ituri. Jean Vianney, mkuu wa kundi la vijiji, alisema mashambulizi yalianza saa 4 usiku wa Jumatatu na watu wengi kuteketezwa hadi kufa katika nyumba zao. Webu alisema baadhi ya maafisa katika eneo hilo walikuwa wakiripoti kwamba huenda watu 50 wameuawa wakiwemo watoto. Kundi lenye silaha linatawala sehemu ya jimbo la Ituri likidhibiti migodi mingi ya dhahabu, alisema. Umoja wa Mataifa hapo awali ulishutumu kundi hilo la Codeco kwa mashambulizi dhidi ya jamii nyingine ikiwa ni pamoja na wafugaji wa hema, ambayo yanaweza kujumuisha uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu. Wakazi wengi katika eneo la Djugu ni Hema. Hii ni taarifa nyingine kubwa kutoka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waasi wa M23 wameanzisha tena mashambulizi dhidi ya vikosi vya serikali ya DRC. Kama nilivyokuambia hapo awali, kundi hilo ambalo linaungwa mkono na Rwanda limefanya mashambulizi makubwa na kuvishambulia vikosi vya serikali ya Kongo katika jimbo la Kivu Kusini katika mapigano ya baada ya ukimya wa siku mbili. Kama nakumbuka hapo nyuma walitangaza kusitisha mapigano kwa sababu za kibinadamu kwa lengo la kuhakikisha huduma za kibinadamu zinapatikana katika mji wa Goma ambao wanaoshikilia kikamilifu, lakini pia wametangaza serikali yao mpya katika mji wa Goma. Mashambulizi ambayo yalianza Jumanne asubuhi ikiwa ni siku tatu baada ya mkutano wa viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na ile ya Kusini mwa Afrika SADC kutoa wito wa mapigano kusitishwa mara moja pasi na masharti. Waasi hao wamedhibiti sehemu kubwa ya ardhi katika eneo la mashariki ikiwemo mji mkubwa wa Goma. Sasa wanashinikiza udhibiti kuelekea Bukavu, mji mkubwa wa jimbo la Kusini ambao ni mji mwingine muhimu katika eneo hilo. Takriban watu zaidi ya 3,000 wamepoteza maisha tangu mapema Januari kutokana na uhasama, kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni za Umoja wa Mataifa. Lakini pia takriban wengine watu zaidi ya 700,000 wanakadiriwa kulazimishwa kuyatoroka makazi yao na maelfu ya wengine wakiwa wamejeruhiwa. Mapigano ya Jumanne yalizuka karibu na Ihusi, eneo ambalo kama nimekuambia hapo awali lipo kilomita 70 kutoka Bukavu na kilomita 40 kutoka uwanja wa ndege jimboni Kivu Kusini, duru za usalama zimeeleza shirika la habari la AFP. Msemaji wa Congo River Alliance AFC, muungano wa makundi ya waasi likiwemo M23, linaashiria kuwa wapiganaji wake huenda wakafikisha vita hadi Bukavu. Lawrence Kanyuka amejibu hatua ya serikali ya Kongo kuwakamata maafisa 84 wa jeshi kwa uhalifu kama vile mauaji karibu na Kivu, akisema iwapo uhalifu huu utaendelea, tutawajibika kulimaliza tishio kutoka kwenye chanzo chake na kuwalinda raia wetu. Wakati huo huo, ripoti zinasema kuwa mamia kwa maelfu ya wakimbizi waliotoroka mapigano ya sasa wanalazimishwa na M23 kurudi nyumbani. M23 imekana madai hayo, lakini shirika la utangazaji la Ufaransa RFI limeripoti kuwa kambi kadhaa kubwa za watu walioachwa bila makazi zimevunjwa na watu wamelazimishwa kutembea kurudi vijijini walikotoka katika maeneo ya mizozo. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloratibu misaada OCHA linasema kuwa M23 liliwapa watu walioachwa bila makazi Goma makataa ya saa 72 kurudi nyumbani. Kanyuka amesema taarifa hizo ni propaganda na kuwa watu walioachwa bila makazi wanarudi kwa hiari bila kulazimishwa. Hii ni taarifa, tuachie maoni yako. Mzozo unazidi kuwa mkubwa na kinachoonekana hapa ni waasi wa M23 Sasa nia yao ya kwenda kuchukua mji wa Bukavu inakwenda kukamilika, na kama unakumbuka majeshi ya DRC yalizidi kuimarisha ulinzi katika jimbo la Bukavu kuhakikisha kwamba waasi wa M23 basi hawatafanikiwa kuuteka mji huo baada ya kufanikisha kuuteka mji wa Goma, lakini pia wakiwa njiani kuelekea huko Bukavu kufanikiwa kuteka vijiji vingine kikiwemo kijiji cha Nyabibwe ambacho ni miongoni mwa vijiji muhimu zaidi katika uchimbaji wa madini. Tutazidi kukuhabarisha zaidi wamefikia wapi, lakini pia nini kinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vita kati ya waasi wa M23 na jeshi la DRC. Licha ya umoja wa jumuiya za SADC na EAC kukutana kwa pamoja na kutoa maazimio ya kusitishwa mara moja kwa vita siku tatu, leo ikiwa ni siku ya tatu, M23 wanaanzisha tena mashambulizi dhidi ya vikosi vya DRC. Tuachie maoni yako na endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.